Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Siwe mwongo, wapambanaji wapo wengi, lakini kioo cha jamii ambaye namwangalia sana, najua watu wengi wapo, Nasibu ni mtu wa kwanza sana.
Mimi mwenyewe namwangalia sana sasa hivi.
Yaani huwezi kuamini hata nilipovaa leo nimemwangalia hivi.
Hard working.
Ili bwanga alilovaa.
Hebu tuone lo bwanga.
Umeona alivyokuwa.
Eh? Director Nasmo, please, can you take a shot?
Umeona? Yaani Simba nimwangalia sana, wewe nimwangalia.
Ah, some oldies, huh?
Nimwangalia sana. Umeona?
Some oldies, I see. Kabisa.
Yaani yote of course nazidi kupambana, ni mkubwa.
So he is your role model.
Kama Simba mwenyewe jinsi alivyofika. Sababu mkubwa ana weight, unajua ana mkono Nasibu, ana chest bana, tumbo ndo ana kabisa.
He's your role model. Ana kabisa.
Hapo nishai katika kufanya naye mazoezi, kwa namwambia kaka, nikifika hatua yako, mimi mazoezi naacha. Na siwezi kukizungumza hichi kitu.
Kitu gani niambie?
Inshallah siku nyingine kibahatiki.
Hamna hivyo vitu. Ni kitu gani unataka kusema? Hujawahi kuzungumza kitu gani?
Kwa sababu nafurahi hapa nilipofika, cha kwanza, na thamani ambayo nimeikuta hapo chini, maskini ya Mungu. Makamera mkubwa atakudondoka, unajua pale kwa ajili ya kunifesi tu mimi Uchebe anaingia. Maskini ya Mungu.
Na ameniambia hii kamera ni almost milioni 11.
Milioni 11 atakudondoka kwa mtu ambaye fundi magari rafiki yangu akasema ah. Kwa hiyo appreciate sana Madam CO Trump, Shishi baby, Shishi Trump. Allah akuweke inshallah. Iko hivyo. Yeah.
Kama sio yeye usingepata thamani uliyoipata Wasafi leo.
Yani nimefikiria kile kitu pale, unajua ndivyo. Yeah.
Hii ni timu yangu naiamini.
Ila of course, kwa hiyo namuhusia tu apambane, a maintain, asirizike sana kwa sababu yeye ni kioo cha jamii sasa.
I maintain, what do you mean?
Yeah.
Apunguze mwili.
Apunguze mwili, yani a maintain, apambane. Ukitoa mambo yoyote, mimi naongea kama mshabiki, kama nasikiliza nyimbo, of course mimi nilikuwa na wish pia ni msanii mzuri, si unajua? Yeah. Ila kama akiitaka kufanya surgery, aulize tu bili yake bei gani, mimi nikamsimamia nikailipa pia.
Kufanya naye nyimbo. Kwa uko tayari kusimamia bili ya Shilole ili apunguze mwili?
Yeah.
Can you say that again?
I'm serious kwa sababu hata alichokifanya ni kikubwa, naingiza hela kupitia yeye. Yeah.